Mchezo wa marudio wa klabu bingwa Ulaya kati ya Manchester City na Tottenham Hotspur unatarajia kupigwa hii leo katika dimba la Etihad. Katika mchezo wa kwanza, Spurs iliibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wake mpya, bao pekee lililofungwa na Heung-min Son katika kipindi cha pili. Timu hizo zina mchezo mwingine wa ligi kuu nchini Uingereza wikendi hii. Hali hiyo inazidi kuifanya mechi hiyo kuwa ni ya kuvutia zaidi, ambapo Man City inahitaji ushindi pekee ili iweze kuweka hai matumaini ya kufukuzia ubingwa wa EPL, huku Spurs ikihitaji pia alama tatu ili kuendeleza kubakiza matumaini ya kubakia top 4. Ili kuweza kuhakikisha inafanya vizuri, Spurs inahitaji kuchagua mashindano ya kuwekea nguvu zaidi kati ya klabu bingwa Ulaya au EPL, kwa sababu katika ligi inakamata nafasi ya tatu ikiwa na pointi 67, mbele kwa nafasi moja dhidi ya Arsenal iliyo katika nafasi ya nne kwa pointi 66. Endapo itaamua kuwekeza nguvu katika klabu bingwa, inahitaji kupanga kikosi kazi cha nguvu zaidi dhidi ya City ili iweze kuondoa na kutinga hatua ya nusu fainali, na kama itahitaji zaidi kumaliza nafasi nne za juu za ligi ili waweze kurudi katika michuano ya Ulaya msimu ujao, basi inahitaji kuwekeza nguvu zaidi katika mchezo wa wikendi. Kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili, Manchester City ndiyo inayopewa nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri katika mchezo yote miwili kutokana na wachezaji wake wote muhimu kuwa fit, tofauti na Spurs ambayo tayari imeshapata jeraha la kuondokewa na mshambuliaji wake Harry Kane ambaye atakuwa nje ya uwanja hadi mwisho wa msimu.